Mambo vipi? Ni siku ya mwisho ya mwezi Agosti mwaka 2023. Shukran za dhati kwa nyote ambao mnafuatilia kazi yangu kwenye mitandao ya kijamii katika Facebook Abuller Ahmed The Presenter, katika TikTok Abuller Ahmed, na pia unaweza subscribe na kubonyeza like kwenye YouTube channel Abuller Ahmed The Presenter. Tuanze na sajili ambazo zimekamilika hivi sasa. Ni kwamba klabu ya AS Monaco nchini Ufaransa imekamilisha usajili wa mshambuliaji wa timu ya taifa ya Marekani Folarin Balogun aliye na umri wa miaka 22 kutoka klabu ya Arsenal. Balogun amesajiliwa kwa pauni milioni 34 na Arsenal pia ina sei katika biashara yote ambayo itafanyika kwa Balogun kuanzia hivi sasa kwenda mbele. Wanabunduki Arsenal hawajakamilisha biashara bado, kuna wachezaji ambao wataondoka Emirates na pia huenda wakaongeza mmoja au wawili leo ama kesho, tunasubiri kabla ya dirisha la uhamisho kufungwa rasmi. Vigogo wa Italia Inter wamekamilisha usajili wa mlinzi wa Ufaransa Benjamin Pavard mwenye umri wa miaka 27 kutoka Bavaria za nchini Ujerumani. Amesajiliwa kwa takriban euro milioni 30 na ametia saini kandarasi ya miaka 5 katika uwanja wa San Siro. Lakini sajili ambayo huenda ikawashtua wengi, manake haikutarajiwa, ni mshambuliaji wa Uhispania Ansu Fati mwenye umri wa miaka 20. Inaaminika kwamba hivi sasa atajiunga na klabu ya Brighton and Hove Albion baada ya kufanya mazungumzo ambayo yamefana baina yake na mkufunzi wa Brighton ambaye ni Roberto De Zerbi na kumshawishi kujiunga na Seagulls. Ansu Fati, kumbuka, amekuwa akiwindwa na timu tofauti baada ya Barca kuonyesha nia kutaka kumwachilia kwa mkopo, huku Spurs ikifanya mazungumzo naye na pia Chelsea ikiwa inamvizia, lakini hivi sasa ameamua kwamba atajiunga na klabu ya Brighton kwa mkopo, lakini hakuna uwezekano wote wa kumsajili rasmi, kumaanisha kwamba mkataba wa mkopo utakapokamilika mwaka 2024 atarudi Camp Nou. Kuna jamaa anajiita Abu Asa katika mtandao wa TikTok ameniuliza kuhusiana na shughuli ambayo imefanywa na klabu ya Liverpool katika dirisha hili la uhamisho. Liverpool imeachilia wachezaji wengi sana hasa katika safu ya kati. Kumbuka Fabinho alijiunga na klabu ya Al Ittihad, nahodha wao wa zamani Jordan Henderson pia aliondoka, Alex Oxlade-Chamberlain, Naby Keita pamoja na mshambuliaji wa Brazil Roberto Bobby Firmino, na kufikia sasa wamekamilisha sajili tatu tu rasmi. Wa kwanza ni kiungo wa timu ya taifa ya Argentina Alexis Mac Allister alisajiliwa kutoka Brighton kwa pauni milioni 35. Wa pili ni Dominic Szoboszlai ambaye ni kiungo wa timu ya taifa Hungary alisajiliwa kwa takriban pauni milioni 60 kutoka klabu ya RB Leipzig nchini Ujerumani, na watatu ni nahodha wa timu ya taifa ya Japan na pia alikuwa nahodha wa klabu ya Stuttgart nchini Ujerumani Wataru Endo alisajiliwa kwa pauni milioni 16. Jurgen Klopp bado yuko sokoni hivi sasa akijaribu kuboresha safu ya kati na pia safu ya ulinzi. Kwa hiyo tutarajie hapo mpaka kesho, wakati ambapo dirisha la uhamisho litakuwa linafungua rasmi tarehe 1 mwezi Septemba, Liverpool itasajili wachezaji. Klabu ya Al Ittihad nchini Saudia haijavunjika moyo katika kumvizia mshambuliaji wa timu ya taifa ya Misri Mohamed Salah kutoka klabu ya Liverpool. Hivi sasa wanapanga dau rasmi kuishawishi The Reds kumwachilia mshambuliaji huyo. Tukisalia katika taifa la Saudia ni kwamba klabu ya Al Shabab inapanga kumsajili mshambuliaji wa timu ya taifa Ubelgiji anayechezea klabu ya Atletico Madrid hivi sasa ambaye ni Yannick Carrasco. Vilevile klabu ya Al Arabi pia inakamilisha usajili wa kiungo wa Italia Marco Verratti kutoka klabu ya Paris Saint-Germain. Georginio Wijnaldum, kiungo wa zamani wa Liverpool na pia kiungo muhimu sana wa timu ya taifa ya Uholanzi, hivi sasa anawindwa na klabu ya Al Ittifaq ambayo inaongozwa na nahodha wa zamani wa The Reds ambaye ni Steven Gerrard. Mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini Ujerumani almaarufu Bundesliga, Bayern Munich wanajaribu kama kutakuwa na uwezekano wa kumsajili kiungo wa Ureno ambaye ni Joao Palhinha kutoka klabu ya Fulham. Fulham wameshikilia kwamba wanataka takriban euro milioni 90 ili kumwachilia. Chelsea inakamilisha usajili wa kiungo wa Uingereza umri wa miaka 21 Cole Palmer kutoka klabu ya Manchester City. Huu ni usajili ambao hakuna mtu alitarajia, lakini mazungumzo yalianza hiyo jana, vipimo vinafanyika leo darajani, kisha akamilishe usajili kujiunga na The Blues rasmi kuisaidia safu ya kati. Ni mchezaji mwenye umri mdogo, lakini ameonyesha uweledi mkubwa sana akifunga mabao yenye umuhimu. Kumbuka katika ngao ya Community Man City dhidi ya Arsenal akaingia na kufunga bao ambalo karibu liipatie Man City taji hilo, na pia katika kombe la UEFA Super Cup dhidi ya Sevilla alifunga bao la kusawazisha. Mwisho wa siku City ikashinda kupitia mkwaju wa penalti. Ni mchezaji ambaye ameonyesha uzoefu licha ya umri wake mdogo, pia kuisaidia timu ya chipukizi ya Uingereza kushinda kombe la Euro hivi majuzi. Cole Palmer anasajiliwa na Chelsea kwa takriban pauni milioni 40 na pia kuna nyongeza pauni milioni 5. Kwa upande wao Manchester City wameshafikiana na Wolverhampton Wanderers ili kukamilisha usajili wa kiungo wa timu ya taifa ya Ureno Matheus Nunes mwenye umri wa miaka 25 atasajiliwa kwa takriban pauni milioni 47 ili kusaidia katika safu ya kati ambayo imepata pigo kufuatia jeraha la Kevin De Bruyne. Kwa mashabiki wa Manchester United, hatimaye mazungumzo yameanza rasmi hivi sasa baina ya Red Devils na Fiorentina katika usajili wa kiungo wa timu ya taifa ya Morocco Sofyan Amrabat aliye na umri wa miaka 27. Kumbuka amekuwa nje ya kikosi cha kwanza cha Fiorentina hivi sasa akiwa anashinikiza kuondoka timu hiyo kujiunga na Manchester United. Mazungumzo yanaanza na huenda akasajiliwa kwa mkopo kutua Old Trafford. Vilevile United wangali wanafanya mazungumzo na Spurs kuangalia kama kutakuwa na uwezekano wa kumsajili kiungo wa timu ya taifa Denmark Pierre-Emile Højbjerg. Aidha, the Blues pia wameonyesha nia ya kumwachilia fullbeki wa timu ya taifa ya Uhispania Marc Cucurella kujiunga na Manchester United kwa mkopo. Kwa haraka haraka tutupie jicho raundi ya tatu ya dimba la Carabao. Draw imefanyika hivi sasa. Chelsea, kumbuka jana walilazimika kutoka nyuma na kupata ushindi 2-1 nyumbani darajani Stamford Bridge dhidi ya AFC Wimbledon. Kwa hiyo wamefuzu raundi ya tatu. Na kwa wale ambao wanauliza kwa nini Chelsea inacheza raundi ya pili pamoja na Spurs ambayo ilibanduliwa na Fulham, ni kwamba kulingana na sheria timu ambazo zilimaliza kwenye nafasi za chini zilianza katika raundi ya pili, lakini timu ambazo zilimaliza kwenye nafasi ya saba hadi nafasi ya kwanza msimu uliopita katika EPL walipewa nafasi na mpenyo hadi katika raundi ya tatu. Kwa hiyo wanaanza katika raundi ya tatu, ikiwemo mabingwa watetezi ambao ni Manchester United wataanza kampeni ya kuhifadhi taji hilo nyumbani dhidi ya Crystal Palace. Manchester City ambao walitia fora msimu uliopita kushinda mataji matatu kwa mpigo wataanza kampeni ugenini dhidi ya Newcastle United. Brentford itaialika Arsenal na Liverpool nayo itaanza kampeni nyumbani dhidi ya Leicester City. Mechi za raundi ya tatu dimba la Carabao zitaanza siku ya Jumatatu tarehe 25 mwezi Septemba. Na hatimaye klabu ya Spurs baada ya kushindwa kuishawishi Nottingham Forest kumwachilia mshambuliaji wa timu ya taifa ya Wales Brennan Johnson, hivi sasa imebadilisha dira na inapanga kumsajili kiungo wa Uingereza Eberechi Eze aliye na umri wa miaka 25 kutoka klabu ya Crystal Palace. Mwisho wa fununu hii leo.